Sasa pale tunapomwona Muislamu, walillahi alhamd, amesimama katika Uislamu imara, katika ibadat na katika mavazi, katika mandhari, katika haia yake ni haia ya Uislamu, vile alivyovaa, vile alivyojiweka, alhamdulillah ametekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mavazi aliyoyavaa hayajavuka visigino vya mguu, macho ya miguu hayajavuka, ndio vazi la sunna la Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kikoi, iwe ni kanzu itakayokuwa. Kadhalika ana haia ya aliyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam min ihfa'i lihya na mengineyo, walillahi alhamd. Hadha mandhar jamil, hadha mandhar yuhibbuhu Allah wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu huyu huyu lao itakuja kujulikana baadaye kwamba muamala wake ni muamala wa haram katika mali, afanya biashara za haram, hajali pesa anayoipata, la yubali amin halalin am min haram. Hii pesa ya biashara anayoifanya ni biashara ya halali au biashara ya haram, hataki kujua, hajali. Lakini ukimwangalia, alhamdulillah, katika sala ya kushinda safu ya kwanza kabisa, fi kulli faridha yukabbiru ma'a al-imam takbirat al-ihram, Allahu akbar, na yeye asema Allahu akbar, safu ya kwanza. Mavazi yake mavazi ya iman, mavazi ya sunna, ahli sunna wal jamaa, alhamdulillah. Lakini aina almuamala? Biashara zake za haram, kazi zake za haram, dili, mambo ya udanganyifu, mambo ya rishwa, mambo ya kudanganya watu, mambo ya hila, mambo ya kadhaa, mambo ya kadhaa mengi ambayo ni ya haramu. Haya anayachukulia kwamba ni usahali, bora tu pesa zingie. Sasa labda shetani amemwingia akamwambia kwamba wewe maadamu waswali na maadamu swala yako imesimama imara, yaum alqiyama ibada ya kwanza itakayoangaliwa, amali ya kwanza ni sala. Idha istaqamat istaqamat sailul umur, sala ikiwa imesimama imara, mambo mengine yote yatakuwa yamesimama imara. Kwa hivyo wewe utakuwa ushafaulu mbele ya Allah azza wa jalla. Labda shetani amemwambia hivyo. Sasa ikiwa shetani amemwambia hivyo, ndio maana Allah azza wa jalla mbele akatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan, kwa sababu shetani ana nyayo, shetani ana mbinu, shetani ana barabara nyingi ambazo hawatengezea watu za kupitia ili awadanganye, awatie katika maasi. Ndipo Waislamu wasiweze kuingia katika Uislamu kikamilifu. Sasa anayezuia watu kutoingia katika Uislamu kikamilifu ni shetani. Vipi wafanya hivyo? Kwa khutuwat. Ma hiya alkhutuwat? Khutuwat shaitan inaweza kuwa ni zile nyayo, barabara, mbinu ambazo ameziweka, au a'mal, vitendo. Shetani ana vitendo vingi sana alivyoviweka kwa mwanadamu. Mmoja katika vitendo vyake ni tazyin al-batil. Tazyin al-batil. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Shetani kawaida hupamba mambo ambayo ni ya batil, akaja shetani ile batil akaipamba ikaonekana nzuri. Sasa unapotaka kuingia katika Uislamu kikamilifu, shetani hukaa mbele yako akaichukua batil, akaipamba ile batil, ukaiona batil ni nzuri sana, ukapenya katika barabara ya batil, ukatoka kuingia katika Uislamu kikamilifu, kwa sababu shetani amekuletea batil akaipamba. Akaleta mziki. Mziki ni batil, akauchukua mziki akaupamba ule mziki, akaupa ule mziki majina mengi mazuri sana, akakuletea ule mziki katika sura ambayo ni ya kupendezea, sura ya kuvutia, akakwambia angalia mziki huu mzuri, huu mziki lakini wa Kiislamu mzuri. Basi na wewe ukasikia ukapumbaa kabisa. Fasaddahum ani sabil, akakuepusha na Qur'ani, akakuepusha na dhikri Allah azza wa jal, dhikri ambayo Qur'ani imekuja ikatuambia ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri ya Allah azza wa jalla ndio inayotuliza moyo. Shetani akakwambia la, si dhikri ya Allah inayotuliza moyo, inayopumbaza moyo ni mziki. Lakini mziki wa maneno mazuri, sio maneno machafu. Mziki wa maneno mazuri, roho yako inapumbaa. Ukasikia mziki mzuri sana, unapiga kwa mbali, moyo ukatulia.
Fasaddahum ani sabil, akaja shetani akawazuia watu kuingia katika njia kikamilifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni moja katika mbinu zake. Amestaja Allah Azza wa Jalla katika sura nyingi za Qur'ani mbinu tofauti tofauti. Inma yuridu shaytan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Hizo ni mbinu zingine za shetani. Mbinu za shetani ni kuleta uadui kati ya watu. An yuqi'a bainakumul adawa. Kwa hivyo kazi ya kuleta uadui kati ya watu ni kazi ya nani? Kazi ya shetani. Maana ya shetani yafahamu huu udhaifu wa mwanadamu. Ni waelewa kwamba wakati ameleta uadui kati ya Waislamu, kati ya waumini, tayari ashapasua dini ya Allah Azza wa Jalla, ashapasua umoja wa Waislamu, wamedhoofika na watu watarudi nyuma katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Kila mmoja atasambaratika, kila mmoja atakwenda njia yake. Inama yuridu shaytan an yuqi'a bainakumul adawa wal baghdha. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo anavitumia zaidi katika kuleta uadui na chuki ni al-khamri wal maisir. Na hii ni mifano ameipiga Allah Azza wa Jalla. Lakini shetani hutumia mbinu zingine kadha, mbali na khamri na maisir, mbali na tembo na kamari, ana mambo mengine mengi ambayo shetani anayafanya ili kuleta uadui kati ya watu. Miongoni mwa mambo anayotumia shetani kuleta uadui kati ya watu ma huwa al-kalam al-batil, maneno mabaya. Maneno mabaya maovu ambayo shetani huyapitisha katika ndimi za watu ili alete chuki, alete mikwaruzo ya moyo kati ya Waislamu, alete migongano ya moyo, inaitwa nazaghat ash-shaytan. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akatuambia katika Qur'an, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwan mubina. Waambie waja wangu waseme maneno mazuri, kwa sababu shetani ni mwenye kuleta migongano kati ya mioyo ya watu. Yanzaghu bainahum, nazghu maana yake ni kugonga, maana yake ni kuchochea, maana yake ni kuleta mkwaruzo katika moyo. Moyo wa Waislamu wawili jana ulikuwa uko sawa, huyu moyo wake umesalimika, huyu moyo wake. Hawa Waislamu wawili Zaid na Amru, Muhammad na Said, mioyo yao jana ilikuwa ni mioyo mizuri, wanaonana, wanasalimiana, wanachekeana, wanakumbatiana, wanasalimiana vizuri. Shetani hilo halimfurahishi. Sasa huja katika ulimi wa mmoja wao kati ya watu hawa wawili akampitishia maneno ya batil, maneno ya maovu mabaya, ili afikie katika nazghi. Nazghi ikishapita, shetani ashapata malengo yake. Ndio Allah akatuambia inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Hakika shetani amekuwa kwa mwanadamu ni adui wa wazi.